Yuboxtv.
Mpaka kufikia hivi leo hali ya kambi iko vizuri, kwa sababu wale wachezaji wote ambao walikuwa wamekwenda kuwakilisha kwenye national teams, majukumu ya timu za mataifa, wameweza kurejea na kikosi sasa kiko kamili. Na wachezaji wote 32 wako kambini na wanaendelea na mazoezi chini ya kocha Darosa Gomez, lakini hatimaye na mwenzake Matola ambaye alikuwa masomoni amerejea leo na yeye amejiunga. Kwa hiyo benchi zima la ufundi liko pale pamoja na wachezaji wote wa klabu ya Simba. Tutaendelea kucheza michezo mingine ya ndani zaidi, kwa sababu lengo ya michezo hii ni kuangalia kikosi kimefikia wapi, makosa yapi mwalimu aweze kurekebisha, kwa sababu kama unavyofahamu Simba ina mashabiki wengi sana. Unapowachukua wachezaji sasa hivi wakati kwenye kuandaa kuna kufanya makosa, unapoenda kwenye washabiki concentration inapungua. Wachezaji ni binadamu nao wana miemko wanaposikia watu wakishabikia. Sio kwamba tunawatenga washabiki au kuna chochote tunachokificha, hapana. Ni kutaka kurekebisha yale makosa ambayo tunayaona kiufasaha zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu tuna malengo makubwa. Mwaka jana tuliishia robo finali, japo lengo letu kufikia nusu finali kwenye klabu bingwa, japo tuliweza kutetea kombe la Vodacom, lakini tukachukua FA, tuliweza kukosa kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo utaona ni mzigo gani ambao tuko nao mwaka huu, kuhakikisha tunafika robo finali na kupita kufika nusu finali, lakini kutetea vikombe vyetu vingine vyote. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi ya hali ya juu. Kwa hiyo kuanza kucheza hizi mechi za ndani si kwa sababu kwamba kuna chochote tunachoficha, hapana. Ni umakini kwenye kuelekea kwenye kuanza kwa msimu unaofuata. Kimsingi jana tumecheza na Fountain Gate, kesho tutacheza na Eagle Nile. Hatuna mechi na Namungo mpaka hivi sasa, na hii mechi ya Eagle Nile kesho itakuwa mechi yetu ya kesho ya mwisho katika.
Yuboxtv.